We guys, finally, finally, finally Peter K, Prophet Peter K ameshikwa. Eh? Peter K amekamatwa hivi. Sijui kama umeona hiyo video venye na trend. Jamaa ameshikwa na bahati mbaya tena ameshikwa na tumuite nani, mwanaume yake ama mzee yake, ameshikwa na jamaa mwingine hivi wakiwa bila nguo. Unaona jana venye hizi ripoti zilienda kwa news, venye polisi ya nini ili verify ikasema Prophet Peter K amekuwa wanted since 2022 hapo ama sijui 2020, eh? Sasa hapo ndo amekuwa venye tu ili announce hivyo Prophet Peter K ametafutwa na hii nini inaitwa nini? Ma CID. Eh? CID wamemtafuta wakamtrack mpaka mali yako. Sasa jamaa amekuwa ametulia hivi kwa lodging, eh? Ametulia kwa lodging jamaa, kina nguo kiko then day usiku wa manane. Polisi pa kuingia ku raid wakampata na mwanaume bwana, red handed na mwanaume mwingine. Amekuwa na wanaume. Sasa huyu ni mwanachama wake. Sasa hao ni watu wa the same, wanajuana. Mwanaume. Unajua tulikuwa tumefikia mahali mpaka tunaanza kusema Peter K, oh, sijui ni uongo, huyu jamaa ako sawa, ako straightforward. Guys, kwanza kabisa kabla sijakuwekea hizo video ya venye ina, sijui kama umpata naye video yenye ina trend sasa, unaweza enda tu search pale Prophet Peter K latest. Una search tu Prophet Peter K latest arrest. Ama Prophet Peter K arrest. Unapata tu hapo hiyo video ina trend juu ilikuwa imewekwa live live. Watu wa TikTok unajua hawezi fanya. Unajua kitu DCI ilifanya, ili track ikajua mali yako. So wakaita hao watu wa nini? Wa TikTok wenye walikuwa wameanzisha hiyo kesi wakaenda nao. So hao wakaset camera live imrecord akishikwa. Walipiga tu nyumba teke pa hiyo lodge. Kuingia hivi wanapata Peter K kwa bed. Eh? Prophet Peter K kwa bed hivi na mwanaume. Na mwanaume. Na jamaa alikuwa amekuja akisema oh sijui madai ni uongo akijificha. Kumbe jamaa hivi vitu ni ukweli. Huyu jamaa kumbe ni ukweli. Huyu jamaa ni ukweli. Hata bibi alisema ako US, uongo mtupu. Hakuna kitu kama hiyo. Huyu jamaa ni anakonori ya majamaa. Huyu jamaa anafungua type C, anafungua wewe sim 2 vibaya sana. Na apembelezi. Na hiyo ndo nini yake. So hii muda yote amekuwa anasikiza, kumbe ndo tunashindwa, tuna wonder why. Kwa nini huyu pastor hakuji hata aclaim kanisa yake imestakiwa? Kwa nini asiende kwa polisi? Juu in fact kama ni mtu alikuwa straight, angeenda kwa polisi aripoti kuna watu wa TikTok wamevunja kanisa yangu wakanivamia. Hakuenda. Kumbe alikuwa anajua this kitu ilikuwa ukweli. Polisi ni walikuwa tu wamekaa kimya wanangoja. Guys, make sure umesubscribe pale hivyo, maana mimi hapa nilikuambia na kupeanga tu yani udaku moto moto ile tu unakula kama bado haijapoa. Subscribe hapo kwa Biggy TV. Tuko almost tunaingia hapo hivyo. Eh? Simple, subscribe kama huja subscribe. So hii video nimekuja kukuchapia latest update ya Prophet Peter K. Mnajua nimekuwa nafuatilia hii story step by step, eh? So nime make sure ije nipita. Prophet Peter K, wacha niende pole pole. Cool down, watu waelewe. Enda pole pole watu waelewe mtu wangu. Usikuwe na speed. Usikuwe na speed kama wale mademu wa Koinange bwana. Enda pole pole buda, eh? So iko hivi, wacha niwapeleke pole pole. Prophet Peter K baada ya jana kutangazwa anaridiwa na alikuwa wanted pale Nakuru, alikuwa ameandikwa wanted na akapotea. So venye kulitangazwa, unajua alikuwa anangoja tu kuverify. Ikaverifyiwa kwamba hii jamaa alikuwa wanted. DCI ndio hiyo ikafanya uchunguzi, ikajua place yenye yako hiyo usiku na walidhani yako peke yake. Lakini kwenda kufika, unaona huyu jamaa nimemweka hapo kwa profile, wamempata akiwa na yeye uchi, kenoi kitanda moja, wako uchi bilash na wamelala kitanda moja, eh? So huyu jamaa ni ukweli. Yaani saizi hata wataki evidence, saizi hata kutakikani tena ati sijui witness, sijui ati sijui witness, sijui ati wao wenye walimstaki wakuje watu. Huyu jamaa amepatikana na exhibit. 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 Hebu acha kwanza nikucheze hiyo video venye kulienda, venye kameshikwa. Watch, subscribe hapo sawa.